إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. نشهد أنه قد أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة ونهى الظلمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال صلى الله عليه وسلم: أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة. Ndugu zangu katika imani, nahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani wasia huo ni wasia ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameutilia mkazo mno katika Qur'an, na ndio wasia ambao walihusiwa waliokuwepo kabla yetu na tukahusiwa sisi vile vile. Pia mtume wetu sallallahu alayhi wasallam amehusia umma wake kuweza kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, khutba yangu ya leo unwani yake inasema as-salatu ala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, sala juu ya mtume wa Allah, sala na salam ziwe juu yake. Ndani ya khutba hii tutaangalia maana halisi ya kumsalia mtume sallallahu alayhi wasallam. Vile vile jambo la kumsalia mtume sallallahu alayhi wasallam ni jambo ambalo ni ibada kubwa mno na ina ujira mkubwa mno kwa yule ambaye ataitekeleza ibada hiyo. Na leo insha Allah tutaelekezana namna ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuelekeza tumswalie yeye na tumswalie kwa namna gani. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'an, Suratul Ahzab, Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, hakika Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na malaika wake wanamsalia mtume sallallahu alayhi wasallam. Enyi mlioamini, enyi mnaomfuata mtume sallallahu alayhi wasallam, nanyi vile vile mswalieni mtume huyo na umtakie salamu na amani. Kwa hiyo jambo la kumswalia mtume sallallahu alayhi wasallam Limeanza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, likafuata kwa malaika wake. Vile vile swala hilo au jambo hilo la kumsalia likaja amri ya lazima kwa umma wake, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, sallu alayhi, msalieni mtume huyo. Kwa hiyo hii ni amri tunaamrishwa sisi umma Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuweza kumsalia mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Je, maana ya hii sala ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ipi? Na sala ya malaika wake maana yake ni ipi? Namna gani ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anamsalia mtume wake? Qala Abu al-Aliya, salatu Allah ala nabiyhi thanauhu alayhi inda malaikatihi. Amesema Abu al-Aliya rahimahullahu ta'ala, salatu Allah ala nabiyhi, sala ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mtume wake, thanauhu alayhi inda malaikatihi, ni kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala mtume wake mbele ya malaika zake kwa kumpatia sifa kemkem mbele ya malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio maana ambayo Allah subhanahu wa ta'ala akisema anamsalia mtume wake, basi anamsifu mbele ya malaika wake. Wa salatu almalaikati alayhi ad-du'a alayhi, na vile vile swala ambayo wanamswalia malaika mtume sallallahu alayhi wasallam ni kumwombea dua Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe makosa yake na azidi kumpandisha daraja. Ndio dua ambayo wanaiomba malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu neno swala katika lugha ya Kiarabu lina maana ad-du'a, dua. Kwa hiyo malaika wao kumswalia mtume wanamwombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo maana ya swala kumswalia mtume sallallahu alayhi wasallam ni kumsifia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yani kumsifia mtume sallallahu alayhi wasallam na vile vile kumwombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hii ndio maana halisi ya kumswalia mtume sallallahu alayhi wasallam. Vile vile swala la kumswalia mtume lina ujira mkubwa sana na lina thawabu nyingi mno kwa ambaye anatekeleza hili jambo. Fa'an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Abi Huraira Allah amridhie, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sala na salam ziwe juu yake, man salla alayya salatan wahidatan sallallahu alayhi biha ashran. Man salla alayya salatan wahidatan, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yule mwenye kuniswalia mimi swala moja, sallallahu alayhi biha ashran, Allah subhanahu wa ta'ala anamswalia mtu huyo kupitia swala aliyomswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam mara 10. Hizi ni thawabu ambazo zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah kukusalia wewe ni kukusamehe makosa yako, kukutakia rahma na kukuepusha na adhabu yake. Kwa hiyo ni faida kubwa sana zinaweza kupatikana katika swala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tukiangalia Namna ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuelekeza tumswalie yeye ni namna ipi hiyo? Je, tunavyofanya na yanayofanywa na baadhi ya watu yanaendana na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam au yapo kinyume na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Jibu lililokuwa wazi na linafahamika ni kwamba njia nyingi mno zinazotumika kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam ni njia ambazo sio sahihi. Kwa hiyo njia sahihi ni hii ambayo tutaielekeza leo kutoka katika mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ambaye katika maisha yake alikuwa akimswalia Mtume kwa namna hii tutakayoitaja. Yeye ndo alikuwa akifanya jambo la sawa na akipata thawabu kupitia jambo hilo. Na kama tutakavyotaja na ulikuwa ukienda kinyume na haya mafunzo, wewe unakuwa hakuna unachokipata kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala hakuna thawabu zozote utakazozikuta kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, amma kaifiyatu salati ala nabii sallallahu alayhi wasallam, ama namna ya kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. فعن عبد الرحمن بن أبي ليلى قال: لقيني كعب بن عجرة فقال: ألا أهدي لك هدية؟ إن النبي صلى الله عليه وسلم خرج علينا فقلنا: يا رسول الله، قد علمنا كيف نسلم عليك، فكيف نصلي عليك؟ فقال: قولوا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعنا إياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أوصيكم وأوصي نفسي مرة ثانية بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, nahusia vile vile kuhusia nafsi yangu kwa mara nyingine kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani wamefaulu wale wamuogopao Allah subhanahu wa ta'ala. Namna ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameuamrisha umma wake kuweza kumswalia yeye. Katika hadithi iliyopokelewa kutoka kwa Abdurrahman ibn Abi Layla qala laqiyani Ka'b ibn Ujra, anasema Abdurrahman ibn Abi Layla, nilikutana au alikutana na mimi Ka'b ibn Ujra radhiyallahu anhu, faqala, akasema, ala uhdi laka hadiyatan, je nisikupewe zawadi? Inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume sallallahu alayhi wasallam, kharaja alaina, alitoka kwetu sisi. Faqulna, tukasema, ya rasul Allah, ewe mjumbe wa Allah, qad alimna kaifa nusallimu alayka, tayari tushajua na tushaelimika vipi tukusalimie wewe. Fa kaifa nusalli alayka, je namna gani tukuswalie wewe sasa? Faqala, Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, qulu, semeni, Allahumma salli ala Muhammadin, ewe Allah subhanahu wa ta'ala msalie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kama tulivyoeleza, kumsalia Allah mtume wake ni kumsifia kwa malaika zake. Wa ala ali Muhammadin, na vile vile wasalie watu wa Muhammad, familia ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama sallaita ala ali Ibrahim, kama vile ulivyosalia kwa familia ya Ibrahim alayhi salam. Wa ala ali Ibrahim, na vile vile kwa familia ya Ibrahim. Innaka Hamidun Majid, hakika yako wewe Allah ni mwingi wa kushukuriwa, mwingi wa kusifiwa. Wabarik ala Muhammadin, na vile vile umbariki Muhammad. Wa ala ali Muhammad, na vile vile uwabarik watu wa Muhammad, familia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama barakta ala Ibrahim, kama vile ambavyo umetoa baraka kwa Ibrahim alayhi salam. Wa ala ali Ibrahim, na katika familia ya Ibrahim alayhi salam. Innaka Hamidun Majid, hakika yako wewe Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kushukuriwa, mwingi wa kusifiwa. Hii ndio namna ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameelekeza masahaba na kuelekeza umma kwa ujumla kuweza kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, mengi yanayofanyika, watu kukusanyika katika tarehe ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam amezaliwa na kuweza kumsifia na kuweza kumswalia katika siku hiyo, yote haya Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuyaelekeza. Hii tuliyotaja ni hadithi ambayo ni sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Watu kukusanyika maeneo tofauti tofauti kuweka hadhara, haya hayajathibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala masahaba Mtume alayhi salam hakuwahi kuelekeza jambo hili na hawalitambui, wala karne tatu bora jambo hili halikuwepo la kukusanyika mahala pamoja na kuweza kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kumswalia na kufanya nini. Hakuthibiti haya. Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye alikuwa akifunga siku ya Jumatatu. Katika hadithi anaulizwa, kwa nini unafunga siku hiyo? Anasema kwa sababu ni siku ambayo mimi nimezaliwa. Kwa hiyo kama wewe kweli unampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam na unapenda kufuata mafundisho yake, basi funga hii siku ya Jumatatu, kwa sababu yeye kama kuzaliwa alikuwa akisherehekea kila wiki, kila siku ya Jumatatu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hii tuliyoweza kuitaja ndio namna ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuelekeza umma wake kwa ujumla umsalie, na mengine yote yanayofanywa kinyume na hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyaelekeza. Vile vile Waislamu, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam sio wakati maalum na muda maalum, hapana, bali muda wowote ambao wewe utajisikia kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja kwa moja wewe mswalie, hakuna atakayekuzuia, kwani ni jambo la ibada. Lakini ukishaiwekea tu ibada hii muda maalum kwamba nisubirie mpaka ile siku ambayo inasemwa kwamba mtume amezaliwa, tarehe mtume aliozaliwa, ndio nikeshe usiku mzima, nikeshe nikicheza na kuimba na kumswalia, pale ndio unakuwa unamswalia mtume. Hapana, pale unakuwa umezusha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala tayari ameikamilisha dini hii, ameikamilisha dini hii. Na kama Allah ameikamilisha dini hii, hakuna haja Ya sisi kuweza kuongeza chochote katika hii dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani yote ambayo yapo ndani ya hii dini yanatosheleza, na kama ingekuwa kuna jambo lililopungua basi Allah Subhanahu wa Ta'ala angekuwa tayari kashalielekeza kwa mtume kabla hajaondoka. Kwa hiyo kuzidisha chochote katika hii dini na kuanzisha jambo ambalo halipo, hakulielekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala wala hakulielekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuwa ni uovu mkubwa mno, na inakuwa unavuruga ibada zako ukiwa unafanya jambo hilo kwa kutarajia unazidi kujikurubisha kwa Allah. Tambua kwamba unazidi kujiweka mbali zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi, ma taraktu shay'an yuqarribukum ila Allahi illa 'allamtukum, au kama qala alayhi salatu wassalam. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, sikuacha kitu chochote ambacho kinawakurubisha nyinyi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa nimewaelimisha kitu hicho, isipokuwa nimewajuzeni kitu hicho. Kwa hiyo yote ambayo tukiyafanya yanatukurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tayari Mtume ameweza kuyaelekeza. Na vile vile ndugu zangu katika imani, ingalikuwa watu kukusanyika katika tarehe ya kuzaliwa Mtume ni jambo la kheri, basi wangelitangulia masahaba kutambua kabla yetu sisi, kwani mambo ya kheri yote tunajifunza kupitia wao, kwa sababu wao wamepokea moja kwa moja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wasia wangu na wahusia vile vile kuhusia nafsi yangu kuzidi kukaa chini na kuisoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tuyatambue yale ambayo Allah ameamrisha na Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyafundisha, na vile vile tukishatambua tuyatekeleze, na yale ambayo hakuyaelekeza Allah wala Mtume sallallahu alayhi wasallam tuweze kujiweka mbali nayo. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واختم لنا بالخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا أن نكون من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، والحمد لله رب العالمين.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن.